Mwaka mmoja, birthday ya mwaka mmoja, mwaka 2012 hiyo, I had to give a special gift kwa mtoto wangu ambayo hatakuja kuisahau maishani kwake. Utampa nini? Viatu, utampa nguo, utampa keki. Sawa, utafika vile vitu vitatu, hata visahau, hata visahau vyote. Nikaandika barua inaitwa The Benedict Factor. Barua ile pale nikaipost kwenye Facebook, watu wakaanza kuipenda nini. Kwa hiyo nikaanza kila tukio la muhimu nikamwandikia barua mtoto wangu. Kufikia mwaka 2010 by 2016 nikawa nimeshaandikia barua zaidi ya 250. Zile barua,
It's a compilation
it is this one, A Loving Father. Kwa hiyo Loving Father sio kitu kingine, ni barua kwa mtoto wako. Wewe mpendi mtoto wako, mwandike barua.
Nampenda.
Kuna dada mmoja anaitwa Victoria David, kupitia hii hapa nikaongea, andika, ameandika kitabu, ana kitabu chake kinaitwa Dylan nani, damu yangu, kwamba ni kitabu cha Kiswahili lakini nani hizo za mtoto wake. Sasa na mtoto mwingine nikapata mtoto mwingine, mtoto wangu anapenda sana kucheka, yani kila wakati ni mtu wa furaha. Kwa hiyo nikaandika kitabu hichi hapa, Claire Francisca, the happiest girl on earth. Nikifa mimi ananikumbuka, atakumbuka babangu alikuwa ananipenda. Haya, wiki 7 zilizopita mtoto mwingine akamezaliwa. Kwa wote kama mtoto wakati mtoto yuko tumboni nikaa nimekufa, nimepata ajali, nasafiri mara kwa mara. Ndege imeanguka huko, okay. Baada yuko tumboni kaanza kumwandikia barua.
letter to unborn child.
Letters to my unborn daughter Faustina Marie. Siku amezaliwa, anakutana hii hapa. I don't care mtu mwingine atahisi kitu gani. Mimi nimeandika kitabu kwa niaba ya mtoto wangu. Wewe unakasirika ni juu yako wewe.
Yeah.
Kwa these are how I develop this. Kwa naandika kitu kama namna ile pale. Unapata paka hapo.
Ndio.
Niliandika kitabu kinachoitwa hapa na hapa vitabu vili sina hapa viko kuna nani. Kimoja kinaitwa It Was Not Russia. Ni one of the most heated debate kuhusiana na It Was Not Russia. Mtu ana comment kwamba it was Russia ndio amesababisha Donald Trump kushinda uchaguzi. Naambia sawa, andika kitabu chako ambacho kinachosema it was Russia.
Sasa hiyo ili tufungie muda.
Cha kwangu it was not Russia.
Sawa, tunafungia muda.
Nimemaliza. Sitaki bwana, hichi kitabu chako kwa nini umeweka picha mtoto wako sio nzuri hiyo? Andika cha kwako picha mtoto wako. From shit to Trumpland. Ah bwana, hichi kitabu hichi mbona umeweka neno Trumpland? Ya hata Obama ipo tunataka Obama land. Don't put ona wakati Bush ipo ni Bush land. Ile ni title tu kwamba kuna nchi kama vile Tanzania mkuu wa mkoa alikuwa ni Makamba, ni jiji la Makamba. Sasa jiji la Makonda, get over it.
Yeah.
Mkuu wa mkoa ndio jiji la Makamba, jiji la sio la nani, ndio hivyo. Kwa hiyo kitu cha mle pale. From shit, oh title ni mbaya. Chako kiko wapi? Weka title nzuri basi. I don't care about your criticism. Kitabu chako cha blue, weka cha kwako cha njano. I don't need to book for book. Mimi nimeandika kitabu changu It Was Russia. It Was Not Russia. Wewe unabisha unasema it was Russia, andika cha kwako.
Andika nayo mbishane kwa hoja.
Nimeandika kitabu changu Imperialism kwamba how Westerners wana exploit na there is no future kuweza kudevelop. Wewe unaamini kama wana develop, andika cha kwako, refute what I wrote. Ila sina muda wa kupoteza muda wako, muda wa kubishana na wewe zile point za kubishana kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye nani, kwenye WhatsApp. I'm writing books.
Put on book.
Okay.
Kwa mimi ninachokifanya ni vile vile.
Ndio.
Wewe unampenda Ronaldo, Messi? Eti mkuu.
Mimi kwa kweli niko in between.
Tuchukue kwa mfano unampenda mmoja wapo.
For me
Kitabu chako kiko wapi kuhusu kwa nini unampenda wewe mchezaji?
kwa mgu mimi nitampenda Messi. Kwa Messi
Kitabu chako kiko wapi kwa nini unampenda Messi?
The reason kwa nini nampenda Messi ni kwa sababu nadhani Messi ana uwezo wa ziada wa kucheza na mpira.
How do you know?
Andika sasa kitabu. Mimi naandika kitabu kwa nini nampenda Ronaldo.
Yeah.
Unaona? Mimi sibishana kubishana kwa sababu hii debate nimeshabishana, nimeshaziacha. Kwa hiyo kinachofanyika nini? The same things. Mimi nimeshaandika vitabu vingi, nimeshaandika yani kama book covers nyingi mpaka vitabu 2020 nimeshaandika nani?
Okay.
Nimeshaandika book cover. Kwa mfano, mimi sikusoma ualimu. Picha nafahamu nimefundisha sana tuition, nimefundisha shule nyingi sana. Lakini sikusoma education. Kuna kitabu I'm good at teaching, but why did I become a teacher? Kwa kuna kitabu Why I Didn't Become a Teacher.
Okay.
Nimesoma UD, tunalaumu kwamba oh bwana walimu wanabana marude gani hivi na hivi. Lakini what is the book about life in UDSM? Hakuna. Kuna kitabu nimeshaandika book cover, My Life at the Hill.
Yeah.
Maana nitaelezea kwamba bwana nilivyokuwa nasoma mwalimu anaingia siku ya kwanza bwana hakuna A humu. How do you survive mfumo mshakwambia hamna A? Are you going to sleep and you get C or D?
I can't forget that. I remember kabisa.
Okay.
Unaona? Kwa kwamba hicho ndio kitu kikubwa ni kwamba develop kwamba kitu andika vitu experience yako kwanza. Lengo kubwa ni kwamba develop, usianze kwanza hela. Create something for legacy of your family. Legacy for your grandchildren. If you die today. Sasa tunakufa kwa ajali, tunakufa kwa magonjwa, sijui magonjwa ya moyo, mara mjambazi, nini, makorokoro mengi. What are you living? Usisubirie kwamba kwa sababu mimi na miaka 20, mimi na miaka 30. No, andaa vitu, usisubirie mpaka unafikisha miaka 70 ndio uandike kitabu cha maisha yako.
Ukiandika sasa hivi ukija kuwa waziri, utaandika kitabu kingine utakuwa waziri. Obama aliandika tuko senator.
Okay.
Lakini sasa hivi anaandika ngoma nyingine kama rais sasa.
Okay.
Kwa mimi nimeandika hichi kitabu maisha yangu, mtu alikuwa kwa nini unaandika kitabu wewe bado you are not very successful? Nikasema sawa. Nikija kuwa governor wa Marekani nitaandika kitabu cha kama governor. But I'm writing my experience currently up to this point.
Yes, kulingana na jinsi stage ulionayo.
Kwa kuna kitu cha namna hiyo hapo.
Okay.
Kitu kingine cha haraka haraka ni lugha. Watu wengi wanaogopa lugha ya Kiingereza. Wengine wanataka kuandika Kiswahili, wanazungumzia kwenye lugha ya Kiingereza. Kwa nini watu wanazungumzia lugha ya Kiingereza ni tatizo? Tatizo kubwa la lugha ni kwamba andika tu simple language, usianze kutafuta ma dictionary kama yule Professor Lumumba unaanza kutafuta maneno magumu. Go simple. Andika tu simple English, mambo namna ile pale. Kwa kikubwa ni kwamba kuna vitu vya namna ile pale. Lakini sitaki kuzungumzia sana sababu ya mambo ya muda, lakini yeah, nataka kuambia tu kwamba kitu kimoja, kwenye channel yangu kuna YouTube videos nyingi ambazo nime break down, kuna free software, free templates, jinsi gani ya kuziupload vitabu vyako, everything for free on Amazon.
Yeah. Kwa sababu ya muda ndio nilikuwa na kwamba tusummarize kwa maana ya muda.
Kwa mimi ninapo publish vitabu silipi hata senti.
Sawa.
Vinauzwa Amazon. Kwa hivyo vitu ni somo lingine kubwa zaidi. Watu wanaweza kwa hiyo kitu kubwa, andika kitabu.
Wakaenda kuuza.
Regardless kama mtu ananunua atununua, andika kitabu.
Okay, basi naomba kulingana na muda wetu mtazamaji wa Jitambue, naona kwamba muda umetukimbia. Bado kuna vitabu vingapi hapo? Vitatu naona hujavigusia. Hivyo utatupa, tutaviweka kwa cover wakati wa interview zako nani, utatupa tu ile nani, ile highlight kidogo ili tuweze kuiweka pia. Mtazamaji wa Jitambue Forum, kulingana na muda wetu tunabidi tukuache, lakini mimi ningependa mathalani yuko Bwana Ernest ambaye ametupa darasa kubwa, yeye ndo atufungie na maneno yake ya busara. Ila nikwambie tu kwamba ulikuwa na mimi ni Pius Joseph, huyu ni Bwana Peter Bahemana, na kaka Ernest yeye atafunga mwenyewe wakati anajitambulisha na atatufungia na namna ya kumpata. Lakini unajua sehemu yetu si ambayo tunawasiliana ni kupitia Instagram page yetu ya Jitambue Forums pamoja na Facebook na Twitter. Lakini pia nikwambie kwamba ukiona hivi vipindi vinakufurahisha na maudhui yake ni mema kwako, basi ingia YouTube channel yetu pale usubscribe, alafu pia uweze kushare na wengine pia. Lakini usisahau kuacha comment yako na kuonyesha hisia zako kwa kubonyeza kile kitufe cha like. Asante sana, mimi ni Pius. Tupeleke kwa Ernest atufungie.
Yeah, mimi kwa haraka haraka tu nashukuru kwa fursa hii ya kuweza kuwepo hapa, kupata fursa hii ya kuwepo hapa na kuweza kushare baadhi ya mambo. Kama vijana nasisitiza ni kwamba tafuteni hizi fursa za mtu anapokuwa anafanya kitu cha namna hiyo, volunteer kutoa interview yako. Sio kwamba unajisifu, ni kwamba una share. Tunataka kuona success stories. Hivi vitu vinawezekana, sio mifumo, mfumo, mfumo, hivi vitu vya namna ile pale. Lakini ujumbe mkubwa miwili nataka kuzungumza kwa haraka haraka. Kitu cha kwanza, katika hii dunia tu, katika dunia ya capitalism, ni kwamba narudia tena, hakuna huruma. Usije kaanza kusema mimi sijui ni yatima. I don't care. Mimi ukiniambia bwana nisaidie kutafuta scholarship, nitakwambia unajipia ngapi, unafanya, una experience gani? I don't care kama historia ya maisha yako. There is no sympathy on this world. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, narudia ile quotation kwamba you don't need to be Steve Jobs or Oprah Winfrey to inspire people. You are inspiration to others in so many ways because you are God masterpiece. Kwa fahamu thamani yako ni ipi na ni wewe ni wa kipekee. Historia yako unaweza ukaiandika regardless kwamba umefanikiwa ni milionea au wewe bado unauza nyanya. Historia yako ni muhimu sana watu wengine kuisikiliza. Hicho ni kitu cha msingi sana. Kwa wale ambao wanataka kunipata, kwa sharti ni kwamba usipige simu, tuma WhatsApp message. Kila mtu anapiga simu na mblock. Namba ifuatayo ni ya WhatsApp. Alama ya kujumlisha 1 6 1 9 2 2 8 4 3 8 1. Tuma WhatsApp message +1 619 228 4381. Mambo mengine zaidi ukienda kwenye Google search, Google Ernest Boniface Makulilo, utaweza kunipata hapo. Nashukuru sana ndugu wadau.
Asante sana. Peter, unafunga, una lolote?
Nashukuru sana kwa nafasi ya heshima. Kaka Ernest, una vitu vingi sana, kichwa kimejaa. Tunajua tukikupa nafasi ya siku nzima unaweza kaongea. Mimi na kauli yangu nasema speakers wanaweza ka speak mpaka kuku wakarudi. Yeah, a good example of that. Labda kwa mimi nishukuru pia, nishukuru sana. Changamoto ni nyingi ambazo tunakuwa nazo, lakini tuna uwezo wa kufanya kila kitu ambacho tunataka kufanya. Mimi naamini kwenye kufanya kila ambacho nataka kufanya, na naamini nikiota vizuri nitafanya kila ndoto iwe kamili na iwe sahihi. Ernest ni changamoto kwetu sisi ambao hatujamfikia, lakini anatufanya tupambane kuweza kufikia kwake. Kwa mimi binafsi tu kwamba nina manuscript na vitabu viko tayari vizuri, na vitabu vinne sasa hivi, na kitabu cha public speaking kinaitwa Speak It Like You'll Never Speak Again. Nategemea kufanya launching kwenye November.
Lakini pia na kitabu ambacho naandika kuhusiana na historia ya maisha yangu. Les Brown alisema, "Your life is a story. So you have to write your story to make the world read." Kwa hiyo I'm writing my story kwa sababu I know how far I've gone. Na najua nimepitia wapi, nimekutana historia yangu itambadilisha mtu. Na kitabu changu pia ambacho nakiandika na kitatoka muda si mrefu, The Journey of 100,000 Miles Start with One Step. Maisha ya utoto mpaka hapa nilipo. Nina pacha, naandika kitabu kinaitwa My Twin My World, kwa na chenye pia kitatoka. Lakini pia wakati huo huo nina kitabu kingine cha mwisho ambacho kitatoka, kinamzungumzia Les Brown, kinaitwa Inspired. Kinazungumzia mambo na vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwa Les Brown. Nafikiri hayo ndo ambayo ningependa kuaga nayo. Nashukuru sana.
Asante sana bwana, mimi nawashukuru.